Fresh, eh?
Yani kama kawa.
Mishe zinasemaje? Wasalimie watazamaji.
Hi.
Ni nani? Miss Right au nani?
Mrs. Right.
Mrs. Right.
Yeah.
Kwa nini umechagua kuwa Mrs. Right?
Ni kawaida mbona?
Kawaida.
Ni kipengele tu ambacho kiko paka kambini.
Sawa. Na hiyo ni kwamba ule mchongo uliupata, si ndio? Na ukaenda kufanya. Naomba unilipwa bei gani bwana?
Ni bei ya kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
50,000.
Hiyo hiyo 50,000.
Kumbe mlichomoka na mtonyo pale, mifuko ilikuwa imejaa.
Hamna kawaida mbona? Mbona la kawaida sana
Ni sawa. Flower hawezi kufanya kitu gani? Kitu ambacho hawezi kufanya katika maisha yako.
eh? Siwezi kufanya kitu gani? Sijui.
Hujui ambacho hawezi kufanya. Yaani kuna, unajua kila mtu amejiwekea kwamba bwana mimi hichi siwezi kufanya, hichi siwezi kufanya katika maisha yangu. Mimi nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio vitu vyangu tu.
Mi ambacho sitaraji kufanya hapa ni kuwa vixen.
Yaani ndio msichana wa kwanza unaniambia kwamba hutaki kuwa vixen. Kwani kuna madhara gani kuwa vixen?
Hamna, mimi sitakagi tu, yani brand yangu haijanipeleka huko.
Upendi.
Sipendi.
Flower ni mtu ambaye anapenda maisha ya bling bling, yani kujikubali, kujikuta sana.
Hapana, mimi nipo kawaida sana kama unavyoniona. Yeah. Kwa hiyo sikuwa najikuta kama kisi watu wengine wanakuwaga. Mimi sipo huko.
Kwa mfano mtu anakutaka au anahitaji kukuona, unaga yale mambo ya kuringaringa kwamba sasa huyu jamaa vipi huyu? Sitaki kuonana naye na nini?
Hamna, sasa niringe nini? Sikuwa naringa.
Mara ya kwanza kabisa unakaa kwenye kamera kwa ajili ya kufanya kitu chochote kwa ajili ya entertainment ilikuwa lini, unakumbuka na mwaka gani?
Sikumbuki maana ni muda sana.
Ni muda kama miaka mingapi imepita?
Na kama ni miaka miwili tu hapa ndo nakumbuka.
Tuseme 2023 ndio ulianza rasmi ukaingia kwenye haya mambo.
Yeah. Yeah, ndio hivyo.
Ni kwamba ilikuwa ndoto yako ama ulilazimishwa kujiingiza kwenye masuala ya kupiga picha? Kwa sababu wewe unajua unatoka kwenye lebo ya Afrika, ni Afrika nini?
African Talent.
Umetokea pale.
Yeah.
Ilikuwa ni ndoto yako kwamba ukasema ngoja nijiingize kwenye haya mambo, nipige picha na vitu kama hizo?
Ndoto yangu.
Ulianza ku dream lini? Ulianza kuiota lini?
Muda sana mbona?
Yami. Mimi natamani kujua nini ambacho kinakukera katika maisha ya Nyarugusu. By the way, tunaona kabisa watu Nyarugusu wanakuwa na mambo mengi. Wasichana wanafanya mambo mengi sana. Na kuna vitu ambavyo wasichana wanaona kabisa wanasema yani huyu nikazingua sana. Wewe nini ambacho upendi ukiona msichana anafanya?
Hamna, mimi siwezi nikampendea mtu kitu chake cha kufanya.
Okay.
Kwa kila mtu ana mambo yake ambayo anataka afanye. Yeah, ndio hivyo.
Sasa hivi tunakuona Flower hapa. Tunapiga na wewe story lakini hatujui una dream kitu gani, lakini tulitamani kujua utuambie nini ambacho unaota ama unatamani kuja kuwa au kulinganisha na msanii yoyote wa Tanzania, model yoyote wa Tanzania ambaye unatamani siku moja natamani kuja kuwa kama yule.
Mimi nataka zangu tu niwe model mkubwa hapa kambini. Sema ndio hivyo tu mazingira ya harusi.
Kina Mary unawajua?
Nasikia?
Mary Queen unawajua?
Yeah, nafahamu.
Unawafahamu? Kitu gani ambacho upendi kutoka kwa wale watoto?
Hamna, mimi siwezi nikasema eti kuna kitu ambacho napenda. Yeah, kwa yale ni maisha ambayo wamejiamulia wenyewe. Yeah.
Sawa. Wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu aina gani?
Yeah, ni nani? Yani kwa mtu akiniuliza Flower hivi unamjua ni mtu wa aina gani? Nimwambie vipi?
Yaani mwambie tu ni mtu ambaye vitu zake simple, sijui yani sijui nikwambie nini hivyo tu.
Mambo ambayo huna mambo mengi mengi.
Sikuwa na mambo mengi kabisa. Yeah, yani huko sikuwaje.
Sawa, kwa kazi moja wewe unalipwa bei gani? Yani kwa mfano kusema unaenda kufanya kazi, mtu anahitaji kufanya kazi na wewe, ulipwa bei gani?
Nalingana na kazi ambayo nitafanya. Yeah, kama hizi kazi za picha hizi, yeah, inalingana. Kuna picha za idea, kuna picha tu za hizi za model style. Yeah.
Kwa hiyo inategemeana.
Yani inategemeana.
Inaweza ikafika kama 100,000, 50,000, 200,000, 1,000,000.
Hamna huko te mbali jamani. Ni mbali sana huko.
Sawa. Kwa mfano nikija kwako nikakwambia kwamba nakupa milioni 10, toka nyumbani kwenu usiishi kabisa, itakuwa vipi? Utatoka ama vipi?
Hamna, siwezi nikatoka.
Hata kama ikiwa vipi?
Siwezi, yani hata niambie nini.
Milioni 10.
Siwezi hata jione niwekee kisu hapa, eti nitoke kwetu. Nitoke niende wapi?
Si unaenda kujitegemea sasa?
Hamna, la nitoke kwetu niolewe hapo poa. Sio nitoke kwetu sababu niende tu eti nitoke juu nimetoka. No. Siko huko.
Kipaumbele kwako ni kipi? Kuolewa, kuwa star kwanza ama vipi?
Vyote vinategemeana.
Kitakachokuja mbele ndio hicho unaenda nacho.
Ndio hicho hicho hivyo naishi nacho.
Sawa, tuna wasanii wengi hapa. Tuna Deki Really, tuna Nyagomani, tuna Follow Bugatti, tuna wengine wengi. Nani unamkubali kati ya watatu ambao nimewataja?
Iki.
Diki. Usimkubali kwa sababu ni mtoto wa mtaani kwenu.
Amna, Diki mimi namkubali sana. Diki namkubali.
Kinachokufanya umkubali nini?
Alivyo tu kwanza anaga mambo mengi, anaga mambo sina kujikutakuta kama yani kwa upande wangu mimi sinavyomchukulia. Ya ndio hivyo.
Yaani ana mambo mengi mengi.
Kwangu anaga mambo mengi. Labda kwa wengine, lakini mimi kwa upande wangu ninavyomuonaga anaga mambo mengi.
Umekutana na wasanii wengi sana. Msanii gani ambaye labda ulitamani, huyu bro, kama ni mtu hivi, yani ukisimama naye unaona kabisa yani mnafiti, mnakaa poa yani?
Hamna hata mmoja.
Tabia gani ya mwanaume unaipenda?
Mimi kuipenda?
Unampenda yani unampenda mwanaume ambaye yuko vipi? Mfupi, mrefu, mwembamba, mnene ama vipi?
Wakadiri.
Wakadiri. Asiwe mnene.
Asiwe mnene, asiwe mwembamba sana. Awe tu wa kawaida, asiwe mrefu, asiwe mfupi.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.